Wimbo wa Bwana Ambwene Mwasongwe Nimeachilia ni moja kati ya wimbo ambao umefanya vizuri sana nchini Tanzania na ikiwa umeingia moja kati ya top 20 ambazo zimehiti sana na kutazamwa na watu wengi sana. Basi wimbo wa Bwana Ambwene Mwasongwe Nimeachilia umefanya vizuri sana, lakini pia umefanyika baraka kwa kila mmoja nchini Tanzania, vijana mbalimbali, hususan wale ambao walikuwa wamejiingiza katika mahusiano, basi kupitia wimbo huu umefanyika kuwa baraka. Wengi wao katika mahusiano walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali, lakini kupitia wimbo huu umefanyika kuwa ni baraka ya kipekee sana. Hakika Mungu ambariki sana Bwana Ambwene. Ukimtazama baba huyu anaonekana akiwa na furaha sana na anaonekana akiwa ameshika smartphone huku akionyesha marafiki zake kuhusu mwanamke ambaye anakwenda kumposa kwa wakati huo. Na kama tunavyojua mwanaume akiwa anaenda kumposa mwanamke, tuna ile desturi ya kuambia marafiki zetu, familia, ndugu juu ya sifa za ule mwanamke ambaye umempenda na juu ya mwonekano kiujumla, kila kitu kuhusu mwanamke huyo. Sasa mwanaume huyu anaonekana akiwa na marafiki zake na safari nzima ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kumvisha pete mwanamke ambaye amempenda kwa wakati huo. Lakini anaonekana mwanaume huyu yupo ndani ya chumba hicho akiwa na marafiki zake wakiwa na furaha, na mwanaume huyu naye anaonekana akiwa na furaha sana. Na binti ambaye anataka kumvisha pete anaonekana pembeni akiwa yupo na rafiki yake, lakini baba huyu kutokana na furaha aliyokuwa nayo alitarajia kama pete hiyo ingepokelewa kwa heshima na taadhima. Lakini ghafla mwanamke huyu anapotolewa tu mikono anaanza kumkatalia baba huyu, kitu ambacho kiliweza kumshtusha sana kila mmoja. Hata rafiki yake pia anaonekana akijaribu kumshawishi rafiki yake kwamba hiki unachokifanya sicho, lakini kitu ambacho kimeshangaza ni kwamba mwanamke huyu alimgeuka baba huyu papo hapo, kitu ambacho kiliweza kumgusa kila mmoja na kiliweza kushangaza. Hakika ilikuwa ni aibu hata kama ingelikuwa ni wewe. Lakini bado licha ya hilo, ukirudi background ya baba huyu, anaonekana kabla hawajaingia kwenye mahusiano, mwanamke huyu alikuwa na changamoto mbalimbali za kimaisha. Siku moja mwanamke huyu alikwenda kumuomba fedha fulani ambayo ingemsaidia mwanamke huyu, lakini jamaa huyu anaonekana kwamba fedha hakuwa nayo kabisa, ila alikwenda kumuomba moja kati ya rafiki yake. Baada ya mwanamke huyu kumkataa mpenzi wake mbele za marafiki zake, anaamua kukimbia ndani. Jamaa huyu hakulizika kwa kuwa alijua kwamba chake ni chake tu siku zote. Alitoka hapo na kumfuata mwanamke huyu kwa ajili ya kumuomba msamaha, lakini bado mwanamke huyu hakukubali kabisa. Kwa dharau iliyofanyika utashangaa kweli kweli. Na hii ni mara baada ya mwanamke huyu kupokea simu ya boyfriend ambaye alikuwa ni tajiri sana anayemiliki magari ya kifahari, kitu ambacho jamaa hapa kilimuumiza sana. Kama ungelikuwa ni wewe, hakika ungeliumia kweli kweli. Na mwanamke huyo anaonekana baada ya kupokea simu anaongea na simu kwa furaha huku akitoka nje. Na huyu mwanamke ambaye alikuwa ni rafiki na mwanamke huyu, basi anaonekana kuwa ni sehemu ya kumtia moyo mwanababa ambaye amekumbwa na changamoto hii ya kukataliwa na mwanamke huyu. Lakini baada ya muda hakukata tamaa kabisa, licha ya kwamba mwanamke amekataa kuvishwa pete, lakini pia mwanamke anaongea na simu, anaongea na boyfriend mwingine. Hakukata tamaa, aliamua tena kumfuata nje huku akijitia moyo. Lakini cha ajabu, anafika tu pale nje anaona kwamba mwanamke huyu anakumbatiana na huyu mwanaume, kitu ambacho tena kiliongeza maumivu. Lakini mwanamke huyu wa pembeni alionekana kuwa ni sehemu ya kumtia moyo. Jamaa huyu ilipofika nyakati za usiku hakulala kabisa, alikuwa na mawazo tele, maumivu. Kilikuwa ni kidonda kikubwa ambacho ilikuwa ni vigumu sana kuweza kufutika. Alipambana kwa kila namna, maana aliwaza, aliwaza na kuwazua, kitu ambacho kilimfanya pia akaamua kuchukua picha na kuendelea kuitazama huku akiendelea kuvuta hisia za maumivu kweli kweli. Maumivu ya huyu yalikuwa sio maumivu ya kawaida, kwani usiku kwake ulikuwa ni mchana. Amani haikuwepo, mawazo yalimjaa tele, akitafakari usiku na mchana. Baada ya siku kadhaa, inaonekana kwenda kuomba kazi katika ofisi hii, lakini kumbe muhusika mkubwa katika ofisi hii ni yule yule baba ambaye alimbebea mpenzi wake na gari ya kifahari. Hebu imagine kama ungelikuwa ni wewe, ninatumai ungempiga ngumi, lakini baba huyu alikuwa na moyo wa kiutofauti sana, na kitu kilichomuongezea huzuni ni baada ya kushuhudia aliyekuwa mpenzi wake kuvishwa pete mbele yake, kitu ambacho bado kiliongeza kidonda na huzuni juu ya huzuni. Na ashukuriwe Mungu, baba huyu alikuwa na watu ambao walikuwa akimtia moyo. Je, jiulize wewe kwenye maisha yako, kuna watu ambao wamesimama kwa ajili ya kukutia moyo au wote wamesimama kwa ajili ya kukukatisha tamaa?
Alianza kukumbuka baadhi ya mambo ambayo yalitokea hapo mwanzo, ikiwepo mahusiano na aliyekuwa mpenzi wake na mambo yote ya thamani, ahadi mbalimbali ambazo aliahidiana. Pia alikumbuka furaha waliokuwa nayo na yote ambayo mwanamke huyu alimpromise baba huyu. Lakini pia akaja akakumbuka moja kati ya swala ambalo lilimuumiza sana, kuaibishwa mbele za marafiki zake, mke wake kukataa kuvishwa pete, na jambo ambalo lilimuumiza maradufu ni pale alipokuta mwanamke yule amekubali kuvishwa pete na aliyekuwa tajiri wa magari ya kifahari. Hakika alimuumiza sana, na baadaye akawaza ndani ya moyo wake na kupotezea na kusema kwamba haya yote ni nini? Baada ya maumivu ya muda mrefu sana, baba huyu anaonekana kusahau yote ambayo yalitokea kipindi cha nyuma kuwa mpenzi wake, na anaonekana akiwa ameketi pembezoni na moto ukiwaka. Na baada ya muda mfupi, marafiki zake ambao wamekuwa ni sehemu ya kumtia moyo, unaona wakiendelea kuongea naye kwa kimtia moyo na wakiendelea kumshauri kuwa ignore kabisa, asahau yote ambayo yamepita. Na baba huyu anaonekana kwa shangwe kabisa akianza maisha yake na upya kwa ushindi mkubwa. Una watu ambao wamesimama bega kwa bega na wewe kwa ajili ya kukutia moyo katika magumu unayopitia. Endelea kusubscribe.